Ulisema mechi imeanza tumeshambuliwa. Ndio swali uliza swali.
Wa klabu ya Yanga.
Choo changu ni kipi? Mbona choo changu kijui?
Hii ina tafsiri gani kwa katika mchezo wa kimataifa?
Kwa tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumepata ushindi muhimu kweli kweli. Hivi ndivyo ambavyo bingwa mtetezi anatoka hatua moja na kwenda hatua nyingine. Tumetoka hatua ya 16 bora, tumetua robo finali na tumetua kishindo. Pigwa mtu kamba 4 safi kabisa hapa, na ni mechi ambayo kiukweli kabisa tulikuja tukiwa 100% tunaitaka, na tuliwaambia wachezaji wetu tunakwenda Azam Complex kwa ajili ya kutafuta matokeo mazuri, timu yetu iende robo finali. Lingekuwa jambo la ajabu kwelikweli tukutane Benjamin Mkapa siku ya Jumatano, alafu timu yetu imeishia hatua ya 16 bora kwenye kombe la shirikisho la Azam. Kama kombe la shirikisho la CAF tunaitaka robo finali, kwa nini kombe la shirikisho la Azam tuishie 16 bora? Kwa tuliwaambia wachezaji wetu twendeni tukiwa na akili yote 100% tukapate ushindi, tuvuke. Tukishavuka sasa tujiandae na shangwe kamili siku ya Jumatano. Kwa Mwenyezi Mungu tunamshukuru Mungu wa rehema, tumepata matokeo tuliyohitaji. Tunawapongeza sana benchi la ufundi, rotation ambayo umeifanya imeprove kwamba Young Africans iko na kikosi bora kwa maana ya fitness level ya wachezaji, lakini pia tactical understanding ya wachezaji. Kwa maana akacheza huyu na huyu lakini bado mpira ukapigwa mwingi. Akacheza huyu na huyu kwenye midfielders, kwenye center back na bado mpira ukapigwa mwingi. Kwa hiyo ni ishara kwamba kuna kazi kubwa sana inafanyika kwenye uwanja wa mazoezi, na haya yanapatikana hapa ndiyo matunda ya ubora huo.
Tuambie, Prison wameleta upinzani wa namna gani licha ya kwamba mmeshinda magoli 4-1 dhidi yao?
Prison mara zote dhidi ya timu kubwa huwa ni timu ambayo inaingia kwa kujiamini zaidi. That's why unaona tuliwatangulia kufunga wakawa wako pungufu, lakini imani yao kwenye mechi kubwa huwa haipotei. Ndio maana wakaweza kupambana, wakapata kona, wakarudi mchezoni na goli moja. Kwa hiyo ni timu ambayo ukicheza nayo hasa unakwenda mechi ya kimataifa kama hivi, unashukuru Mungu kwa maana ya kipimo unachokipata. Ni timu nzuri sana, tunawapongeza, lakini jitihada zao zimeishia hapa, wakajipange na ligi. Tunatamani msimu ujao tuendelee kuwaona kwenye ligi. Ni timu nzuri, timu kongwe, timu ambayo ina historia pia kwenye mpira wetu. Kwa hiyo tunawatakia la heri kwenye mechi za ligi, waendelee kujipanga, tukutane nao msimu ujao.
Ally Kamwe, mnapata goli 4 kwenye mchezo mmoja kabla ya mchezo wa kimataifa. Binafsi inaleta taswira ama picha namna gani kwenye safu yenu ya
Yaani kule tayari tuna milioni 20. Kule tayari tuna milioni 20. Ehe, yani hii ingekuwa ndio kule 40 hiyo. Yaani nilikuwa napiga hesabu mama sijui aseme na huku. Ingekuwa 40, lakini hii maana yake inajenga confidence ya wachezaji. Score, unajua timu inapocheza Afrika inafunga magoli mengi, maana yake hali ya kujiamini kwenye safu ya ushambuliaji inaongezeka. Umemwona bwana mdogo Haaland hapa, Clement Mzize. Anachukua mpira pembezoni mwa uwanja. Anaingia, anapangusa mtu Mayele, anaomba Mayele hapana, sio leo. Leo nina jambo nao wao. Anatandika, inaingia kamba. Kuna watoto wadogo wengi kwenye ligi yetu, lakini mtoto mwenye quality ni Clement Mzize. Watu wasidanganyane, ogopeni matapeli. Kuna madogo janja wengi kwenye ligi yetu wanacheza cheza. Mtu anafunga tu goli, kitambi hichi anavua shati anakimbia. Taratibu. Unajua sijui kitu gani wanafundishana wale. Yaani kama kila goli likifungwa basi ni mbio tu. Mtu anavua goli moja unakimbia na hapana majukwani. Umeona Haaland leo eh? Tayari ana goli 6 kwenye haya mashindano. Yaani magoli yake na umri wake ukiyafanyia hesabu gani zinaitwa zile?
Statistics zake.
Ukitengeneza hesabu vizuri ya mgawanyo wa umri wake na magoli yake, unagundua bwana mdogo ametangulia mbele ya wakati. Yaani huyu kama atafikisha umri wa John Bocco, huyu bwana mdogo anaweza kuwa na goli 1000 hapa Tanzania kwa ubora ambao
Watu wanamtolea macho
Kamwe, na vipi kuhusiana na
uko nayo.
Mzize kwa sababu ya kiwango chake ambacho
ile penalti
Wana anamtolea macho.
vile anaonekana na watu, vilabu vinamtizama. Sasa mnahakikisha
Clement Mzize sio tu nyota ambaye anategemewa na Young Africans, ni nyota anayetegemewa na taifa hili. Tumetoka kumwambia sasa hivi ukiangalia nchi yetu kwenye Central Strikers tunaanza kupoteza wale malegendary ambao tulikuwa nao. Sio tunapoteza uwezo mdogo, umri nao umeshakwenda. Kwa hiyo lazima ifanyike sasa mabadiliko, watoke wale waingie wengine. Na kwenye ligi yetu, kwenye mpira wetu ukiangalia hakuna namba 9 mwingine mwenye ubora wa kumzidi Clement Mzize. Ukimtoa hawa ambao wapo ndio kwenye national team yetu ndio malejendari. Ukiwatoa hao wanaokuja hakuna mwingine anayemfikia Clement Mzize. Erling Haaland, mtu mbaya, anapiga na kulia, anapiga na kushoto.
Kwenye mitandao ya kijamii tunaona watu wanasema kwa Rashford, afu hii style ya kushangilia ile ina maana gani? Kama akili sijui nini.
Vijana wamekopi na unajua vijana wanakopi, lakini huyu bwana mdogo huyu Clement Mzize Msimu huu target yake kubwa ni kuwa top scorer wa hii michuano. Nafikiri anayefuatia na goli 5 kama sikosei ni Andrew Mchimba na goli, alikuwa na goli 4 mechi hii. Leo ameweka 2 afika 6. Ilikuwa plani ya timu yote. Umeona baada ya kupata penalty timu yote yakubaliana mpige wewe tupige 7. Na hatua hizi ukishafikisha goli 7, 8, 9, wewe tayari utakuwa upo kwenye asilimia kubwa ya kuchukua kiatu cha mfungaji bora. Kwa hiyo unaona namna gani pia timu nzima inamsupport kijana kwamba Mayele akichukua huku kwenye ligi, wewe chukua huku kwenye shirikisho. Kwa mwisho wa msimu tuna viatu viwili. Tunachagua kumpa avae, kama atanipa 7,000 nivae viatu vya dhahabu, inshallah.
Ali, tafsiri yake mnayataka makombe yote msimu huu.
Hilo sio jambo la siri shekhe. Toka msimu umeanza tushasema sisi msimu huu tunataka tutetee makombe yetu yote. Ndio maana kwanza ngao lipo sasa hivi Jangwani, ligi ni pointi 8 na nimewaambia ligi hii mpaka tukifika Aprili 30, gap kama sio 15 12 tukifika Aprili 30, na sisi tunatamani kweli bodi ya ligi wasogesogeze ile mechi mbele, iwe ndio ya kutangazia ubingwa.
Ya Aprili hiyo.
Ipi? Kuna mechi tunataka yani ipap ndio ya kutangazia ubingwa.
Ile Aprili.
Tunaitamani kweli kweli.
Mechi ipi?
Lakini kwa jinsi ya ratiba zilivyo, kuna mechi ya Aprili ipo hapa.
Mna michezo 7, kwa hiyo
Kuna mechi ya Aprili moja hapa ipo hapa. Tunataka hii mechi pap ndo pap.
Dabi ya Kariakoo.
Pap ndio ituamulie ubingwa. Yaani tuchukue ubingwa kama tunavyochukua kwenye ngao. Pale pa kwenye ngao tunawapiga pap, tunashangilia na kombe tunaondoka, wao simanzi. Ndio tunaitaka na hiyo. Yaani pap tu tuondoke.
Mnyama dhidi ya mnyama.
Ally Kamwe leo wananchi hawakuwa peke yao, walikuwa na tajiri tumemwona.
Gharib yule pale yule.
Na bado nakutazama hapa.
Umeona eh? Anamsubiri afisa habari wake. Tajiri anamsubiri afisa habari wake tuondoke.
Kwa hiyo unasubiriwa.
Na kanzu
Si umeona vitu hivi? Unaona vitu hivi? Mimi piga kanzu, Rais kapiga kanzu, Gharib Said Mohamed kapiga kanzu. Tumepiga kanzu. Tajiri aliniambia bwana, kuna mechi Chamazi eh? Watu wanasema Yanga hii mechi haijachukulia serious, akili yote ipo sijui mechi ya Jumatano. Akasema hapana, sisi tunataka tuchukue makombe yote. Kwa hiyo twende huko huko, nikaone vijana, nikaone mashabiki, tuwaone kwamba tuko tayari kwa shangwe la Jumatano. Kwa hiyo leo hichi mlichokiona bani rasharasha. Shangwe kamili ni Jumatano. Na niwaambie fursa adhimu kabisa hii nawapa. Jumatano ndio siku ya wanawake duniani, tarehe 8 mwezi wa 3, na ndio siku ya Young Africans tunacheza. Tuna zawadi special ya kumkabidhi rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, lakini pia tuna zawadi special ya kuwakabidhi mashabiki na wanachama wetu wanawake ambao wanaishangilia Young Africans. Lakini pia hatutasahau na nyie waandishi wanawake ambao mmekuwa pamoja na Young Africans kwenye kuripoti habari tofauti tofauti. Usisikie wivu shaka. Siku ya wanaume itakuja na wewe utapata.
furahisha.
Hii ni kwa ajili ya waandishi pia wanawake. Tutatambua mchango wao, tutawapa na nyie package. Ila nyie mjivunie kwamba Young Africans inatambua mchango wenu, jitihada zenu za kuhakikisha tasnia ya habari hasa kwenye michezo inapiga hatua, inakwenda mbele. Zamani waandishi walikuwa wachache wanawake, lakini sasa hivi mko wengi, mnapambana, mnaenda huko. Irene umemvuta mpaka Nasma naye ameanza sasa hivi, yani hivyo ni mfupi aonekana, lakini anapambana, maiki zinakuja mbele. Kwa hiyo ni siku kubwa pia ambayo hili shangwe letu litahusisha na kuwapongeza na kusherehekea pamoja na kina mama wote Tanzania ambao wanaishabikia Young Africans. Kwa hiyo kuna package special tumezitengeneza ambayo tutazitangaza siku ya kesho kwa wanawake wote ambao watakata ticket na kuja Benjamin Mkapa kwenye siku ya wanawake duniani. Lakini pia kina baba ambao wamepata bahati ya kuishi na watu, mimi simo, ambao wamepata bahati ya kuishi na wanawake, umeelewa bwana?
Hujawahi kuishi na
Kina Priva, ukiweza kumshawishi, sababu inawezekana ukaishi nyumbani wewe ni mwananchi, alafu unaishi na kakolo. Unaelewa, unaweza kupata mkosi, wewe ni mwananchi umeoa kolo. Ukiweza kumshawishi huyu bibie, kama uliweza kumshawishi akakubali ukamweka ndani, ni jambo jepesi kumshawishi kumtoa kwenye matatizo, kumleta kwenye furaha. Ukija naye Benjamin Mkapa siku ya Jumatano, Jangwani nitakuwa pale siku ya Jumanne inshallah. Akija mtu pale anataka kukata ticket, yeye na mwenza wake,
Package.
package yake anapata naye.
sasa utajuaje kama ni ukweli huyo ni wa upande wa pili mtani?
Tumejipanga. Utajua, sisi tushajua jinsi ya kufanya. Yaani ukija tu bana, mimi bana na tiketi hizi mbili, hii moja ni mke wangu, sisi tunamleta kuthibitisha pale, na sio lazima awe mke, ni siku ya wanawake.
Haijalishi.
Inaweza ikawa umemkatia mama yako anataka kuja naye, unaelewa eh? Kuna binti yako wa kike. Yanga tuna kadi za wanachama sasa hizi za watoto. Una binti yako wa kike unataka aje aone burudani, aone shangwe Jumatano, tunakuruhusu na kuja naye, tunakupa package yake pale. Sio, umeelewa eh? Na pia kama una
Ah, wewe.
Nyumba ndogo haziruhusiwi.
Tunajua hiyo.
Nyumba ndogo haziruhusiwi. Tuzingatie njia kuu. Nyumba ndogo ukija nayo huwezi kupata parking.
Yes, hapo kwenye kwa
Sasa utajuaje kuna vyeti au mtu aje na cheti?
Sisi tunajua, wananchi tunajuana.
Kuna namna mnajua.
Wananchi tunajuana. Yaani ukija, mama wewe ukija wewe. Najua hujaolewa. Tunajua, sisi tunajua.
Unajuaje? Mimi sijatangaza.
Kwa hiyo niwaambie akina mama wote ambao ni mashabiki wa Young Africans, Jumatano pia ni siku yao ya kuja kuenjoy full shangwe. Kwa hiyo tusherehekee pamoja, tumewaandalia zawadi special na zawadi hii inaanzia